Fresh.
Mnapata matokeo mazuri, mnashinda ugenini mabao 3-1.
Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi pointi tatu za leo, maana ni pointi kwetu sisi tulikuwa za haba. Tulikuwa ukizingatia mechi iliyopita tumetoka sare, mechi ya leo ilikuwa lazima tufunge, na nafikiri wachezaji walikuwa wanalijua hilo, na ndio maana ukiangalia wamejituma mpaka tumekuja kupata matokeo ya goli 3-1.
Mayele ana bao 10. Phiri naye amepiga bao na maboli 8 mpaka sasa hivi. Unazungumzia hii kiatu kutokana na hizi kasi za hawa mastraika wawili kutoka pande mbili?
Nafikiri kasi imekuwa kubwa, kasi imekuwa kubwa ukizingatia mpaka sasa hivi wametofautiana goli 2, 10-8 ni utofauti wa goli 2. Kwa hiyo battle linazidi kuwa kubwa, kila mtu anataka kuonyesha umwamba. Lakini yote kwa yote mwisho wa msimu tutaona nani atakayechukua kiatu.
Naamini kwa unavyoona wewe, kwa muendelezo ulivyo, nani unamuona?
Mimi naona atayecheza vizuri kama injury asitomkuta atakuwa vizuri kwenye kiwango bora kinachoendelea, anaweza akawa mfungaji bora, lakini kinyume na hapo, kwa sababu unaweza ukampa Moses Phiri, lakini unaweza shangaa injury zikamkuta, sio? Kimkuta injury atakuwa hawezi kucheza. Kwa hiyo pia kuna ukame wa kukosa magoli vile vile, unaelewa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwaambie battle lao ni zuri, linaendelea vizuri.
Mbona kama unamuogopa pembeni yako?
Simuogopi. Mimi nazungumza vitu fati ambavyo vitu vya kimpira zaidi, kwa sababu hivi vitu vyote viko ndani ya mpira. Unaelewa, injury ziko kwenye mpira, unaelewa, kuto kufunga kwa striker ziko ndani ya mpira. Unaelewa, na ukizingatia Moses Phiri sio namba 9 pase kama alivyokuwa Mayele. Kwa hiyo ni jinsi gani battle lao linavyokuwa nzuri, kwa sababu ukiangalia kinamba mechi alizocheza Mayele, mechi alizocheza Moses Phiri, Moses Phiri bado anaonekana ni mzuri. Unaona, kwa wastani wako wa kufunga bado anaonekana ni mzuri.
Bwana ndugu yangu, jamaa anashindwa kuongea ukweli. Hebu wewe ongea ukweli. Unapoangalia hizi battle la watu hao wawili, Mayele na Moses Phiri, mwisho wa msimu, kwa unavyoona hizi mechi zinavyoendaenda.
Kimsingi kabisa nikiacha mimi ni unafiki ama unazi, uweze kumkompea kati ya Moses Phiri na Fiston Mayele. Yaani Moses Phiri atabaki kwa Moses Phiri na Fiston Mayele atabaki kwa Fiston Mayele. Hiyo imeonyesha unaithibitisha kwa hivi. Yanga mpaka sasa hivi Mayele ameshinda magoli 7 katika mechi 3. Baada hapo na muda huo alikuwa ametoka katika ukame mkubwa sana kutofunga mabao. Lakini pia sio katika msimu huu peke yake. Mayele ameshafanya makubwa katika msimu uliopita. Alifunga mabao mengi zaidi na mabao magumu sana katika mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo kwanza tujue kwanza natural position ya Moses Phiri namba ngapi. Leo hii Simba wanasema kwamba hawana striker. Yaani unataka kujua kabisa kwamba Simba wenyewe kama wenyewe wa ndugu zangu, huyo Moses Phiri kwanza hawamwamini. Na ndio maana nasema kwamba usimkopee kati ya Moses Phiri na Mayele. Yaani anafunga lakini hawamwamini. Leo hii wanakuja kusema kwamba sisi hatuna striker. Na wakati Moses Phiri ana goli 8. Unasema vipi hauna striker na wakati una mtu ambaye ni namba 2 kwa ufungaji katika ligi kuu Tanzania bara? Kwa hiyo wenyewe kwanza washabiki wao kama washabiki hawamwamini Moses Phiri. Kama pia angekuwa anamwamini hata kocha wake pia hawamwamini Moses Phiri. Kama angekuwa anamwamini angekuwa kila siku amcheza namba 9. Moses Phiri anauza namba 9 akafanya vizuri zaidi kwa mtazamo wangu. Lakini kwa sababu Simba wenyewe hawamwamini pamoja na mashabiki wao hawamwamini, ndio maana anacheza namba 10. Kwa hiyo hilo pia linatupa sisi kiburi wananchi kuweza kutamba na kupiga kelele na kukataa kabisa kumkompea kati ya Fiston Mayele na Moses Phiri kwa habari ya ufungaji.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwa ile mwisho wa msimu anaweza kwenda kuibuka na ufungaji bora?
Hiyo iko wazi kabisa. Yaani Mayele sasa hivi ni anaenda kuwa kinara wafungaji bora. Nakumbuka mwaka jana mechi na Mbeya City, I mean mechi na Mtibwa Sugar, walimnyima ule Mayele. Alikuwa tayari kashaingia kambani, wakasema offside. Lesmani kanyonyesha kibendera juu, kasema offside.
Unajua unavyozungumza mpira lazima ujue mpira, na kama unazungumza mpira unataka kuzungumza tu kishabiki, sometimes ndo unazungumza kama anayozungumza jamaa hapa. Yaani Moses Phiri kwa nature ya uchezaji wake yeye ni namba 10, sio? Mayele ni namba 9, sio? Mechi Mayele kacheza mechi ngapi za ligi na ana goli ngapi? Moses Phiri kacheza mechi chache zaidi, unaelewa? Ana goli 9. Kwa hiyo ukihitaji kumkompea Moses Phiri na Mayele lazima uangalie zile namba zinasemaje, unaelewa? Namba zinambeba zaidi nani Moses Phiri, unaelewa? Kwa jinsi ya uchezaji wake na namba anayocheza. Mayele kama Mayele, unaelewa? Ni mfungaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni mfungaji mzuri. Lakini kwa hiki kipindi sasa hivi ni bado kusema kwamba fulani ndo atakuwa mfungaji. Hii ni sio nature ya mpira. Hii ni kama ndoto hivi, umelala mchana afu unashtuka labda unakabwa, au umelala mchana unashtuka.
Kama anavyosema.
Ninaongea kimpira zaidi na kutaka kuthibitisha hili, twende kwenye kesi ya namba. Blaza hapa amekosea kutoa taarifa zake za namba, yaani ametoa taarifa ambazo ni sio sahihi kabisa. Kiuhalisia mpaka sasa hivi mechi ambazo zimechezwa Phiri nyingi zaidi kuliko Mayele. Walipata vizuri. Kuna mechi ambazo Mayele hakucheza kabisa. Mpaka sasa hivi Yanga amecheza michezo moja peke yake, na kuna mechi ambazo Mayele hakucheza, lakini tu mechi katika swala la dakika ambazo Mayele amecheza ni ndogo zaidi kukompea na Moses Phiri. Akija ukitulia katika upande wa Simba, je, ni mechi gani Moses Phiri hakucheza kabisa? Katika mechi zote Moses Phiri alianza na akacheza. Kuna zingine anaanza mpaka anamaliza kabisa dakika 90, zingine anatokea sabu. Lakini kwenye yetu sisi katika Afrika, Fiston Mayele huwa anaanzaga, lakini hajawahi kumalizaga mechi dakika 90. Kama sasa ni mechi moja ama mechi mbili kama nitakuwa nimekumbu. Katika dakika 70, dakika 80 huwa anakopo anatoka nje. Lakini katika kesi ya huwa mara nyingi anaanzaga dakika 90 zote, lakini katika bado yuko nyuma. Kwa hiyo katika data blaza namwambia kabisa aende katika makabasha yake vizuri, akagoogle, akaangalia. Sasa hivi kuna teknolojia, aende katika simu atapata taarifa zote muhimu kwamba Moses Phiri amecheza mechi ngapi. Akienda katika Google atapata kwamba Moses Phiri amecheza dakika ngapi. Hiyo hiyo Google itamwambia Moses Phiri ameassist magoli mangapi. Katika assist, kama taarifa zangu ziko vizuri, katika assist Fiston Mayele ameassist zaidi kuliko Moses Phiri. Katika magoli yuko juu zaidi kuliko Moses Phiri. Lakini katika mechi Mayele ana mechi chache kuliko Moses Phiri. Lakini pia katika habari ya dakika ana dakika chache zaidi kuliko Moses Phiri. Kwa mantiki hiyo ndio maana nakwambia kwamba Yanga Africa Fiston Mayele atakuja kuwa mfungaji bora.
Omo faza msijishi hapo pameongea hawa.
Yaani mimi bwana ninavyoona mimi huyu Mayele bado atabaki kuwa mfalme. Mfalme wa poli. Yaani Mayele bado atabaki mfalme wa poli. Sababu Mayele ndo kila kitu. Sababu hata ndugu zetu jinsi wanavyocheza mpira, Mayele akifunga magoli Simba ndo kuna pressure sana. Mayele, na maana mimi Mayele bado nampa big hapo mpaka leo hii, yani kwamba bado anapiga mwingi. Kwamba ile maana ndo kinara yani. Ina maana hata Simba akiwa vipi hawezi kumkuta Mayele. Na yani kwamba hawataweza kumkuta Mayele kwa mpira unaocheza Mayele na magoli. Ina maana hao wenzetu washakwama, ina maana washakalia kutikavu.
Washakwama.
Washakwama.
Simba.
Simba amekwama.
Wameshinda lakini.
Ndio wameshinda, lakini sio tatizo. Bado wanaendelea kuswaga yani. Ndio leo wameshinda, tumejua wameshinda, lakini bado hawezi kumkuta Mayele. Mayele ndio kila kitu.
Bwana mwananchi, shukrani sana. Bwana.